E bana, moja kati ya taarifa ambazo zimetufikia ni kwamba klabu ya Yanga imefuta kazi kocha wake kutokana na kauli za kibaguzi zilizotolewa na kocha huyo na kusambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Na uongozi wa Yanga umeomba radhi viongozi wa nchi, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF na wanachama, wapenzi na mashabiki wa Yanga pamoja na wananchi kwa ujumla kutokana na kauli za kuudhi na kudhalilisha zilizotolewa na kocha huyo ambaye wametangaza rasmi kuachana naye. Na uongozi wa Yanga utahakikisha kocha huyo anaondoka nchini haraka iwezekanavyo. Na kufuatia sakata hilo, shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF pia wameweza kutoa taarifa ambayo anasema shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF litamchukulia hatua za kinidhamu kocha mkuu wa Yanga kwa kumfikisha katika vyombo husika kutokana na matamshi ya kibaguzi aliyoyatoa kwa mashabiki wa timu hiyo. Vilevile TFF itawasilisha taarifa za kocha huyo kwa shirikisho la kimataifa la mpira wa miguu FIFA kuhusu kauli hizo za kibaguzi ili nalo limchukulia hatua, kwa vile kocha huyo bado anaweza kufanya vitendo hivyo katika nchi nyingine. Hayo ndo maamuzi ambayo yameweza kufikiwa kutokea kwa Yanga pamoja na shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF kufuatia kauli ambazo kocha wa Yanga aliweza kuzitoa, kauli za kibaguzi na ambazo sio nzuri kwa mashabiki wa Yanga siku ya jana. Unaweza kuniachia maoni yako katika sehemu ya comment kuhusiana na taarifa hii. Wewe una maoni gani kuhusiana na hiki ambacho Yanga wamekifanya, lakini pia shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania? Dondosha comment yako katika sehemu ya comment, lakini nikukumbushe tu kusubscribe katika YouTube channel yetu ili wa kwanza kupata update na taarifa mbalimbali za.